Gilly Bonny Online TV.
Sasa kila mlima ukienda nyumba nzuri zinajengwa. Na mimi nataka niwaambie katika mipango ya baadaye tunarasimisha hizo nyumba zilizoko huko juu. Hakuna mtu yeyote atakayebomolewa nyumba yake kule juu. Serikali yenye mipango mizuri itapeleka huduma zake kule kule juu. Mwanza oye! Wanakaa milimani oye! Kwa hiyo kaeni kwa raha. Kwanza mlimani ndiko kwenye hewa nzuri ya kuvuta huko. Na ndiyo maana ninawaomba mniachie hawa wabunge walioomba katika maeneo haya ya Mwanza, kwa sababu ninajua watakwenda kutekeleza yale yaliyoko kwenye ilani ya uchaguzi ya kwenye kitabu hiki. Kitabu hiki kimesheheni mambo mengi. Ndugu zangu wana Mwanza, mnafahamu nimezungumza kwamba tulinunua ndege 11. Nauli za ndege hapa zilikuwa zimefikia karibu milioni 1 na kitu. Leo nauli ya ndege zinabadilika, ukibuku mapema ziko mpaka chini ya 600,000, 500,000. Huu ndio umuhimu wa ustawi wa jamii wa kisasa. Mtu mwingine atasema ndege nani anapanda? Ndege zina faida kubwa. Na katika mipango ya miaka 5 kama tutachaguliwa, tumepanga kununua ndege 5. Na ndege moja itakuwa ya mizigo. Na ndege sasa, kwa sababu kuna ndege zinakuja moja kwa moja Dar es Salaam kwenda Ulaya na zingine zinateremkia kwenye uwanja wa Kia kwenda Ulaya, zitakuwa zingine zinakuja kutoka Mwanza zinaenda moja kwa moja Ulaya. Kwamba ukipanda hapa unaenda moja kwa moja London, ukitoka London unakuja unateremkia Mwanza. Hiyo ndiyo dhamira yetu tuliyoipanga, na ndiyo maana uwanja huu tumeupanua kuwa kilomita 3.5. Ndege yoyote ya duniani itatua hapa, ndege yoyote. Mwanza oye! Wakishatua hapa watu wa kutoka utalii, mwenye gesti hujapata watu, unayeuza kitumbua barabarani hujamuuzia mzungu, anayetafuta mchumba mzungu hajampata, anayetaka kumsindikiza Serengeti pale hajapata kusindikizwa. Hayo ndiyo maisha ninayotaka kuyatengeneza. Mwanza oye! Mwanza oye! Hili ndiyo lengo la kutengeneza katika swala la madini, kwa taarifa nilizonazo ambazo ni muhimu sana kwa sababu niko hapa. Katika kipindi cha miaka mitano, kupitia sheria mpya ya madini na ya kulinda rasilimali ilipitishwa, lakini tulifikia makubaliano na kampuni ya Barrick ya kuanzisha kampuni mpya ya Twiga ambao wao wanamiliki asilimia 84 na sisi wa Tanzania tunamiliki asilimia 16, na hali kadhalika faida itakayopatikana tutagawana asilimia 50 kwa 50. Makao makuu ya kampuni hiyo ya Twiga yatakuwa hapa Mwanza. Na hili labda nitoe ufafanuzi kidogo kuhusu hii kampuni ya Barrick. Wakati tunaanza hiyo kazi ya kufanya mazungumzo na kampuni ya Barrick, wako watu wengi walitubeza. Nasema uongo wana Mwanza? Nasema uongo? Wangapi wanakumbuka? Mwanza oye! Sasa nataka niwasomee ile faida itakayopatikana chini ya kifungu namba 8 Cha mkataba na makubaliano ya faida ya Barrick, wataipa Tanzania jumla ya dola za Marekani zaidi ya milioni 100 au shilingi bilioni 230 kama ifuatavyo: Dola milioni 5 sawa na shilingi bilioni 11.5 zitatolewa kama mchango wa kutafiti kuhusu uwekezaji katika kuanzisha mradi wa kuchenjua madini, yani smelter. Pili, dola milioni 10 sawa na shilingi bilioni 23 zitatolewa kama mchango wa kuimarisha uwezo wa mitambo ya serikali kupima viwango vya madini yanayozalishwa na hivyo kuimarisha uwezo wa kukusanya mlahaba. Tatu, dola milioni 5 sawa na bilioni 11.5 zitatolewa kama mchango wa kuimarisha uwezo wa kuhifadhi madini katika migodi. Nne, dola milioni 10 sawa na shilingi bilioni 23 katika kipindi cha miaka 10 zitatolewa kwa chuo kikuu na vyuo vikuu vingine kuendeleza na kuimarisha mafunzo ya wataalamu wetu wa madini na wahandisi wa uchimbaji madini katika sayansi ya madini nchini. Tano, dola milioni 40 sawa na shilingi bilioni 92 zitatumika kuboresha kwa kiwango cha lami barabara jijini Mwanza mpaka mgodi wa Bulyanhulu pamoja na kujenga makazi ya wafanyakazi wa migodini katika jiji la Mwanza. Sita, kila mwaka dola milioni 6 katika kila ounce moja ya dhahabu, dola 6 katika kila ounce moja ya dhahabu inayouzwa kupitia makinikia au dhahabu ghafi zitawekwa katika mfuko wa maendeleo kwa manufaa ya jamii zinazozunguka migodi. Ina maana katika wastani wa uzalishaji wa ounce milioni 4.53 ni dola 27 milioni na 180 elfu sawa na shilingi bilioni 62.514 kila mwaka. Hapa ninatoa mfano tu wa faida ya mazungumzo tuliyoyafanya na Barrick na faida tutakayoipata, na faida hiyo kubwa itawapatia wananchi wa Mwanza. Ninawashukuru sana. Kwanza kabisa katika miundombinu, ndugu zangu, ya usafiri wa barabara kwa mfano, tumekamilisha ujenzi wa barabara ya Usagara Kisesa yenye urefu wa takribani zaidi ya kilomita 17 kwa gharama ya shilingi bilioni 20.1, na fedha zote hizi zilitolewa na Watanzania. Lengo kubwa la barabara hii ilikuwa ni kuanza kuweka mikakati ya kupunguza msongamano katika jiji la Mwanza, na hasa kwa malori yanayoenda Kenya na yanayoenda nchi za jirani, yasiwe yanakuja yanapita ndani ya jiji. Na hili lilikuwa ni lengo letu kubwa kwamba jiji la Mwanza ni lazima lipunguzwe mambo ya misongamano. Lakini pia hapa jijini Mwanza penyewe tumejenga barabara nyingi, ikiwemo barabara ya Mwanza Airport, lakini pia barabara ya Nyakato VETA hadi Buswelu, barabara ya Makongoro hadi Mwaloni, barabara ya Isamilo Mji Mwema, barabara ya Pasiansi Buzuruga, pamoja na daraja la Furahisha na stendi kuu ya Nyegezi. Daraja hili la Furahisha palikuwa pameshaanza kuwa machinjio, watu wamepoteza maisha. Tukasema ni lazima tujenge daraja la waenda kwa miguu ambalo litakuwa lina hadhi ya Kimwanza. Mwanza oye! Ndugu zangu, haya nina ripoti ambayo tumeyafanya. Sitaki kueleza maeneo mengine ambayo mambo mengi yamefanyika. Lakini usafiri wa majini, ndugu zangu wana Mwanza, tumejenga cherezo ya kujengea na kukarabati meli. Tumefanya ukarabati wa meli 5. Ninyi mnazifahamu, MV Victoria, Butiama, Clarias na kadhalika. Lakini pia tumejenga meli mpya moja kwa gharama Ya fedha zote zinazotumika bilioni 152. Tumejenga pia vivuko vya MV Mwanza, MV Lemera kwa gharama ya bilioni 2.7 na kile kivuko cha kwenda Bugolora Bwisa kinaendelea kujengwa kwa bilioni 4.2. Tunajenga kivuko kikubwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.